Sisi tunataka mkulima atuelewe kwamba wewe ndio tuliyekutanguliza upate faida kubwa.
Uongozi wa serikali mkoani Mwanza umevitaka vyama vya ushirika kutoa elimu kwa wakulima na wadau wa kilimo juu ya faida za mfumo wa stakabadhi za ghala kwa wakulima wa choroko na dengu pamoja na kuishirikisha serikali katika hatua za uanzishwaji wa mfumo huo. Hayo ameyasema mkuu wa mkoa wa Mwanza CPA Amos Makalla katika kikao kinacholenga kujadili na kutekeleza mfumo wa stakabadhi za ghala kwa mazao ya choroko na dengu kwa mwaka 2023/24 mkoani Mwanza.
Sisi tunataka mkulima atuelewe kwamba wewe ndio tuliyekutanguliza upate faida kubwa. Haya mengine haya ni mambo madogo madogo tu katika utaratibu huo. Lakini la pili, elimu itolewe. Elimu itolewe kwa wadau wote. Yani kule wilayani nako elimu ishushwe, mkutane na wadau kwamba bwana, kuna pendekezo hili, faida zake ni hili hizi, na Mungu ametubariki hizi wilaya zilizojaribu choroko na dengu, wanunuzi ni wengi kuliko zao.
Ninao ushuhuda na ninayo mambo mengi ya kuyazungumza ya kuwasaidia watu wetu kwa ajili ya
Hata hivyo, baadhi ya viongozi, wadau na washiriki wengine wa kikao hicho waliweka bayana uzoefu wao juu ya mfumo wa stakabadhi ghalani kwa wakulima.
Ninao ushuhuda na ninayo mambo mengi ya kuyazungumza ya kuwasaidia watu wetu kwa ajili ya kuanza na kutegemea mfumo. Kwa kifupi tu na kwa haraka haraka, sisi tulianza na korosho bei shilingi 800 2014 13, lakini mpaka naondoka sasa hivi bei ya korosho inauzwa kuanzia bei dira. Kuna kitu kinaitwa bei dira, na hii inajibu hata baadhi ya maswali ambayo baadhi ya watu wako hapo wameyauliza. Hizi gharama hizi ambazo zinawekwa kwenye mjengeko wa bei, nani anakava, mkulima au vyama vya ushirika au nani? Of course ukienda kukaa kwenye hiyo bei dira, mkitengeneza mjengeko wa bei, mtatoa kosti zote za uendeshaji. Hapo sasa unakuta ni win-win situation, hakuna mtu ambaye anaumia kwa maana ya mkulima wala nani, kwa sababu hapa lazima mfanye calculation ya uzalishaji, wakulima wametumia gharama kiasi gani mpaka kulifikisha zao sokoni.
Mfumo huu unahitaji serikali ishiriki kikamilifu, rasi ashiriki kikamilifu, apate uungwaji mkono wa vyombo vyote vya serikali, ndio utafanya kazi vizuri. Lakini manufaa yake, faida yake ni kuondoa umaskini kwa wananchi wenu. Lakini kama tunataka tu tufanye tu, watalima, watauza, watabaki duni hivi hivi. Lakini mkisimamia huu mfumo vizuri, utaona hata uzalishaji wa choroko na dengu utakavyobadilika mkoa huu, kwa sababu wataona manufaa ya moja kwa moja yameongezeka.
Mfumo wa stakabadhi ghalani kwa ujumla wake sio mbaya. Kikubwa ambacho mimi huwa nakiona ni changamoto, na ndio maana namwangalia ndugu yangu Bangu anajua, wakati niko Kwimba kama ambavyo amenitaja Mheshimiwa Kasalali, nilikuwa nawasiliana naye sana. Kwa hiyo nilikuwa nategemea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tungeangalia ni vitu gani vilitukwamisha kipindi kile, alafu ndo tukaviwekea mikakati ya kuweza kwenda mbele, kwa sababu nachokiona ni kama lilivyokuja kipindi kile ni hivi hivi, twendeni tukaenda tukakwama. Hatujawahi kukaa kuangalia hivi ni vitu gani tulikwama navyo ambavyo vikatufanya mpaka tukafika hapa tulipo, ili tuweze kuweka nini mikakati, maanake ndio jambo moja la msingi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi hata kipindi kile nilichangia, nilisema na nilimwambia Profesa Bangu, anajua nilifundishwa na Profesa Bangu, kwa hiyo ndio maana huwa anachanganya, kwamba nilimwambia kaka yangu hapo kwamba huu mfumo, kwa wale wanaofuatilia, mimi tulipofika Kwimba mara ya kwanza kabisa tulikaa na wafanyabiashara tukaongea nao kuhusu mfumo. Tulikutana na changamoto nyingi sana. Swala la uelewa mkuu wa mkoa bado liko chini sana, kama ambavyo umesema kwamba watu wanahitaji kuelimishwa, na hilo hatukulifanyia kazi.
Ni mkulima, natokea kijiji.
Baadhi ya wakulima wakatumia kikao hicho na kutoa maoni yao juu ya mfumo huo.
Tunaendelea kupongeza ule mfumo, tunaendelea tunauomba uendelee, kwa sababu hela tulikuwa tunaweka kwenye mchako. Sasa saa ingine unatembea unaona labda naweza ikakuta nimeibiwa, lakini leo hii tunatembea na kadi tu. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru wakulima, tena tunaomba sana. Kwanza tulipokuwa tumepotea potea hapa miaka miwili mitatu, tunasema serikali tena imetusahau wakulima.
Tunashukuru kwa kutukumbuka, tunaendelea kuwalilia. Asanteni sana.
Mimi nilikuwa ninaomba vikao labda vifanyike ngazi za juu kati ya serikali na wanasiasa, maana ya chama, ili wananchi wanufaike. Mfumo una faida wa stakabadhi ghalani. Tatizo ni elimu na mambo ambayo nimeyaongelea kwa ufupi.
Sambamba na hayo, baadhi ya viongozi wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika pamoja na usimamizi wa bodi ya stakabadhi ya ghala wameahidi kutoa ushirikiano kwa serikali na wadau wengine wa kilimo wakiwemo wakulima.
Sisi kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika tunasema kwamba tuko tayari kuendelea kushirikiana na wadau wote, kwa sababu kama tunavyofahamu hatuwezi kutekeleza mfumo bila kushirikiana, na ndio maana hata saizi kwenye hichi kikao, pamoja na kwamba tulipata taarifa tunasema kwamba ya haraka, lakini tulisema ni muhimu sisi kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika tuje tushirikiane na wenzetu kwenye level ya mkoa, lakini pia na halmashauri mbalimbali ambazo zitashiriki hapa kwenye kikao tuweze kujadili kwa pamoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuhakikisha kwamba sisi Tume ya Maendeleo ya Ushirika tuko pamoja na mkoa kuhakikisha kwamba tunashirikiana tuweze kufanikisha juhudi hizi za serikali kuhakikisha mfumo wa stakabadhi za ghala unafanikiwa na uwe na matokeo chanya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme sisi kama Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala tuko tayari kushirikiana na mkoa wa Mwanza pale utakapokuwa umeona umeridhika, unataka kuutekeleza mfumo, tutakuwa tayari kutoa kila aina ya kitu kinachotakiwa kufanyika. Hata hatua ambazo zimeshafanyiwa na wenzetu wa Nyanza tumezisikia na tuko tayari kushirikiana nao zaidi na zaidi.
Siku zote kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa kwa ujumla. Ni jukumu la kila mmoja kupanga mipango iliyo bora ili kuinua uchumi wa taifa la Tanzania. Mimi ni God Bless Dula, News Update Media.